Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome fungu moja la Biblia alafu tuombe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 6 unasema, ikawa wanadamu, sura ya 11 kumradhi. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Naamini Tanzania hatuzuiliwi tena maendeleo chini ya uongozi wetu wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hili tumethibitisha viongozi wa dini kupitia treni yetu ya mwendokasi ambayo tumeipanda jana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma kwa usalama na kwa muda mfupi. Kwa hiyo niipongeze serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais Daktari Philip Mpango. Mungu awabariki sana, na viongozi wa dini tuko pamoja nanyi, ndio maana tuko mahali hapa. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, uliyeziumba mbingu na kuihuruku nchi, uliyetangaza mwisho tangu mwanzo. Wewe ni Baba na ni mtakatifu, Mungu uketie mahala pa juu, uliyelivusha taifa la Israeli lilipokuwa katika nchi ya Misri, taifa ya Misri, lakini ukalilinda kwa mkono wako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wa Rais Daktari Philip Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, na wote mawaziri na spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson na Jaji Mkuu. Mungu, tunakusihi na tunakushukuru kwa ajili ya uongozi thabiti kupitia waasisi wetu wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage na Abedi Amani Karume. Bwana Yesu, wale ambao uliwapa neema ya kuona ndoto na kuwafanya kutufikisha mahali hapa. Bwana Yesu, umekuwa mwema kwetu na familia zetu na taifa letu. Mungu, ninakusihi muungano huu, maana umesema mambo haya tunayoyaona leo ni ndoto zilizootwa na wafalme wetu, na leo umetufanya kuwa sehemu ya kuona ndoto hizi zikitimia katika taifa letu hili la Tanzania. Mungu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya watoto wa Tanzania, wanawake, wanaume, wazee, vijana na mabinti. Mungu, ninasihi neema yako na mkono wako na rehema zako ambazo Mungu bila wewe hatuwezi kabisa. Mungu, nakusihi waongezee hekima na maarifa viongozi wetu, afya njema na kuwapa ustahimilivu katika yote wanayopitia kutuongoza taifa kubwa kama hili la Tanzania lenye watu zaidi ya milioni 60. Bwana Yesu, si jambo rahisi ikiwa mtumishi wako Musa aliongoza watu jangwani na akawafikisha katika nchi ya Kanaani. Nasi Mungu tunaamini viongozi hawa uliotupa watatuongoza vyema kutufikisha katika ndoto ambayo Mungu tunaiona katika taifa hili la Tanzania. Baba, tunajua kabisa kuna maadui wengi ambao wanakusudia kuvunja muungano huu, ambao Mungu wengine ni ndani na nje ya nchi. Lakini Baba, tumeona miungano mingi ya mataifa mbalimbali ambayo haikudumu, lakini sisi umetupa neema na nguvu yako e Bwana kuweza kukaa katika muungano kwa miaka 60 hii. Baba, tunaombea sherehe za muungano za tarehe 26 mwezi wa 4 ambao tutakuwa tukisherekea. Mungu, tupe hali ya utulivu, amani, mshikamano, ushirikiano, ustawi katika nyanja mbalimbali za elimu, biashara, uchumi na kisiasa. Mungu, lakini zaidi tunaombea wakati wa mwaka huu wa uchaguzi mdogo wa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Endelea kutupa amani, utulivu kwa wananchi wetu na viongozi wetu. Tuchagulie viongozi wenye hofu ya Mungu kama tulionao. Tuchagulie viongozi ambao watasimama na kutetea taifa letu Kadiri ya wewe unavyojua. Mungu tunakusihi, endelea kutupa mshikamano viongozi wa dini ili tuendelee kuombea taifa hili. Endelea kutupa umoja, ushirikiano, maana huko ndiko ulikoamuru baraka. Baba asante, tuna kila sababu ya kuendelea kukusihi e Bwana, mkono wako wa baraka na damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani iendelee kulikomboa taifa hili, endelee kutupa maendeleo, maana tunaiona Tanzania ya leo na Tanzania ya sasa sio Tanzania ya jana na sio Tanzania ya enzi za waasisi wetu, lakini tunaiona Tanzania ya kesho na Tanzania ijayo yenye ustawi, yenye manufaa, yenye uchumi mzuri, yenye maendeleo makubwa. Baba tunakusihi, endelea kutupa afya njema, kutupa uhai ili tuione ile Tanzania iliyostawi. Baba tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, kupitia mwanao Yesu Kristo umetupa neema ya kuwa hapa leo. Mungu uliye mwaminifu, uliye mkamilifu, ushikaye maagano, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Yakobo, wa taifa la Israeli. Baba tunakushukuru. Asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuyatoa maisha yako kwa ajili ya sisi waliokuwa dhambini, waliokuwa uovuni. Tunakusihi damu yako ikaendelee kukemea vitendo viovu, kakemee masuala yote ya uvunjaji wa maadili ya taifa letu Tanzania, ushoga, usagaji na mambo mengi, wizi, ubadhirifu. Mungu endelea kutupa viongozi ambao watakuwa waaminifu, waadilifu, wacha Mungu na wazalendo wa taifa hili. Baba asante kwa sababu umetupa neema ya siku ya leo kuombea taifa letu, na tunaamini katika maombi utaendelea kuinua uchumi wetu, utaendelea kufanya ustawi, utaendelea kutupa viongozi wenye kumjua Mungu zaidi kama hawa tulio nao. Tunaombea afya njema, ustahimilivu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Haleluya, amen. Asanteni sana.
Jamani, tumpe makofi mengi ya shukurani Nabii huyu Rolinga, asante sana.